Maji, tuangazie taarifa nyingine. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Research 8020, asilimia 60 ya Wakenya wanaamini kuwa nchi ya Kenya iko kwenye mwelekeo mbaya, huku asilimia 49 ya Wakenya wakikoma kujihusisha na chama chochote cha kisiasa. Pia utafiti huo unaashiria kuwa Wakenya 74 wanaunga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga kugombea nafasi ya mwenyekiti katika Tume ya Muungano wa Afrika. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la utafiti la Research 8020, Anthony Ndirangu, asilimia 70 ya Wakenya wanaunga mkono maandamano yaliyoshuhudiwa katika maeneo tofauti nchini na yaliyoshinikiza serikali kuangazia uongozi bora. Asilimia 87 ya Wakenya waliohojiwa walisema watashiriki katika kupiga kura katika uchaguzi ujao, hii ikiwa ni kinyume na uchaguzi uliopita wa mwaka 2022.
Appearing in every slide. In your own opinion, would you say the country is headed in the right or in the wrong direction? So these are the results countrywide. So 60%, the red part, said that the country is headed in the wrong direction. The 26% said it's headed in the right direction. So nationwide, 70% support for the Maandamanos. We asked the Gen Zs, so 74% support the Maandamanos. The millennials